Aina yake hii.
Karibu.
Haya. Najua. Protokali. Tarehe nitaandika leo tarehe ngapi?
Tarehe 2 mwezi wa 10.
Moja.
Anasaini peji moja. Mgeni rasmi. Tunaendelea.
Hii.
Huyo bwana pamoja na kuwa ameajiriwa kule Dangote, ila huwa jioni anachoma mishikaki mizuri sana pale wanaita mnada wa mbuzi.
Sasa hapa hatujapelekwa, inabidi mtupeleke siku moja tule nyama choma.
Nyama choma sijui kama baadaye itakuwepo.
Itakuwepo.
Kwa hiyo anachoma baadaye atachoma vizuri.
Nyama choma itakuwepo baadaye. Ichomwe ili tuonje.
Wote.
Hongera sana. Hongera, kumbe watu mmeanzisha miradi mikubwa, mmejificha ficha.
Wameanzisha miradi
Hongera sana.
kabisa, katengeneza mafriji, naona business card zake hizi.
Hongera. Haya. Haya bwana.
Kwa kama kuna shida yoyote.
Hongera. Leo.
Hawa ni ndugu zetu, utabibu unaweza ukajaribu kupimwa pressure yako.
Kupimwa pressure. Au saizi haya nikae.
Kaa mama karibu huku.
Mama, upime pressure nijue pressure yangu ikoje. Saizi imepanda. Tupime tuone mambo yakoje. Asante. Leo inabidi watu wacheki afya zao.
Mmesaini huko. Amen.
Ya utu uzima miaka 70. Miaka 60. Miaka 60. Haya.
Tunatarajia itakuwa noma.
Au imepanda. Hii naishushaga kwa maombi.
No, no, no. Hapo no.
Ndio uzuri wa kuwa na madaktari. Fani zote. Iko kubwa? Hakuna hapo. Irudi. Irudi hiyo.
Sabeni.
Ya kawaida. 125 kwa 80.
Ambao ni kawaida.
Kwangu mimi.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kazi nzuri madaktari wetu. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri.
Amina. Sabuni za maji.
Ndio.
Unatengeneza mwenyewe, nieleze.
Hebu nieleze bwana.
Nieleze.
Maana nimeona baraka zako sana.
Utaweza ukapata wanafunzi.
Unieleze.
Natengeneza mwenyewe, niko na dada yangu. Multipurpose. Unaweza ukafulia, ukaoshea vyombo.
Ukaoshea vyombo, toa sauti.
Toa sauti wageni wakusikie.
Vinatengenezwa mimi mwenyewe niko na dada yangu. Unaweza ukafulia, ukaoshea vyombo, ni multipurpose.
Na mimi nilipata baraka kutoka kwa binti yangu hapa. Kwa kweli ni sabuni nzuri ya kipekee. Na kipindi hiki tuhamasishe watu wanunue. Na je, una mpango gani wa kufundisha wengine? Maana wewe ni mwanasiezi, una mpango wote wa kufungua?
Mpango gani?
Una maono gani mbali ya kutengeneza? Una mpango wa kiwanda au unaishia hivi hivi tu?
Maono yapo ya kufika mbele zaidi, lakini taratibu.
Taratibu taratibu. Hii unatumia nini kwa mfano hii sabuni unachanganya nini na nini?
Kuna materials ziko tofauti tofauti.
Hii ya kuoshea au ya kufulia yote?
Hii ni unafanyia vyote,
Vyote.
Multipurpose.
unaosha, unafulia.
Unaoshea safi sana.
Na bei zake?
Bei
Kama hii shilingi 1000, hii shilingi 2000 na hii shilingi 10,000.
Okay. Bei nzuri.
Hamzuiliwi kununua.
Hongera sana.
Hongera sana.
Wageni hamzuiliwi.
Unakuja kwa
Ya kufanya ujasiriamali, kukopesha au keshi. Hivi ni baadhi ya viatu, huwa analeta viatu tofauti tofauti.
Kumbe una viatu vizuri, lakini sijaviona hapa kanisani, au unaviuzia huko pembeni unaoja?
Ofisini.
Hongera sana.
Safi.
Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Kumbe nao siezi wanaojielewa.
Amina.
Yes.
Abe.
Bei.
Kuna hivi hapa 12, hivi hapa 65. Ukihitaji kwa mkopo bei inaongezeka.
Kidogo kidogo kidogo.
Haya.
Haya, mchungaji Janet na mama Mapamba watakuja kuchagua.
Mazao ya kutoka shambani umenunua au mwenyewe unazalisha?
Tumechuma shambani. Tunajihusisha na kilimo, nipo kwenye kikundi ambacho kiko hapa kwa Champion.
Hebu ongeza sauti kidogo.
Na pia nina eneo ambalo liko Ndumbwe.
Ndumbwe.
Kama eka moja. Kule nalima bamia pamoja na nyanya. Lakini kwa Champion tunalima mboga za aina zote.
Kama hizi hapa.
Nimeleta kidogo. Nyanya.
Pilipili hizi nzuri sana. Hizi nzuri sana.
Pana nyanya chungu na kuna mabilinganya pia.
Barikiwe sana.
Na yanauzwaje?
Kama hapo hivi shilingi 1000. Hivi shilingi 500.
Bei rahisi.
Nyanya zikiwa 6 500. Mboga kama unavyoziona 500 500.
Sasa unawahamasishaje vijana wenzako wakina dada waliokaa tu wanasugua sugua kucha? Unasemaje katika maana kuna wengine siezi, wengine wasiojielewa. Au akina mama wako nyumbani wanasugua kucha, unawaambiaje? Wanasugua kucha tu na kurefusha kucha.
Kwa upande wa kilimo kwa kweli kwa Mtwara inalipa.
Inalipa.
Yaani unaweza ukauza mboga kama hizi hapa 500 kwa sababu kama hizi unaona nilivyofunga. Ni nyingi tofauti na kule magengeni.
Ni nyingi, ndio Magengeni.
Kwa hiyo mtu akiwa na kibustani kidogo anaweza kupata hela. Kwa hiyo mimi nawashauri waje tu tukalime.
Kweli.
Safi kabisa.
Mimi na swali. Ndumbwe ni kama kilomita 20 au 30 kutoka hapa.
Kama 27.
27. Wewe unafanyaje? Maana wewe unajua unakaa hapa. Sasa unafanyaje kulima kule?
Kule nimeweka mfanyakazi na kwa wiki ninaenda mara tatu. Na kule mara nyingi mfanyakazi wangu anakuwa anafanya kazi kule. Kwa hiyo mimi nikienda mara tatu labda ni siku ya kupiga dawa, kuweka mbolea na ni siku ya kunyeshea.
Kumwagilia.
Ndio.
Watu wa Arusha wanasema kunyeshea.
Hongera sana.
Hongera sana.
Hongera.
Sana.
Tutakuja kukuchangia.
Basi na mimi nitawachukulia wachungaji mboga za majani.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante sana. Hebu
Na kanisani. Lakini sasa hivi Mungu amenisaidia na duka langu liko pale Nangwanda. Nina duka langu
Ulianza tu kutembeza mtaani.
Nilianza tu kutembeza mtaani.
Si ulikuwa umeajiriwa wewe?
Mimi nilikuwa nimeajiriwa, lakini ajira ilivyoisha nikaona nisikae hivi hivi. Nijishughulishe na shughuli ndogo ndogo. Ndio nikaanza kutembeza hizi nguo kwenye saluni wapi, natembeza mtaani huku naweka kibubu. Baada ya hapo Mungu akanisaidia nikafungua ofisi yangu iko pale Nangwanda na nimetengeneza business card hizi kwa ajili ya kufika kwa urahisi. Kwa hiyo na dili na nguo za ndani kuanzia za watoto hadi watu wazima, bidhaa za urembo kama hereni, handkerchief na kadhalika. Maono yangu ni kufika zaidi, sitaki kubaki tu Mtwara, nataka niende kwenye miji mikubwa Arusha, Mwanza, Dodoma, niweke shughuli kama hizi.
Mikubwa Arusha, uweke huko. Hongera sana jamani, haya maono mazuri sijawahi ona hii. Tangu Mtwara hii sijawahi ona hii.
Niuzie hiyo shilingi ngapi?
Hizi 1000.
Asante. Inaitwa Natalia pilipili. Umechanganya nini humu bwana?
Sio mengi, lakini ukisoma hapo utaziona ingredients zake.
Bei gani kama hii?
Bei yake ni shilingi 3000.
3000. Jamani, bei rahisi hii pilipili mimi nimezionja ni tamu sana. Sasa kiwanda chenu kiko wapi bwana?
Natengeneza pale pale nyumbani.
Kwa kuongezea, kwa sababu mama mwenyewe hayupo Natalia, kiwango cha
Mnatengenezea nyumbani? Kiwanda kidogo. Hongera sana bwana, Mungu akubariki sana.
Lakini pia hapa tunajishughulisha na mambo ya
Ah, kumbe mambo ya mtandao. Kwa hiyo hapa ndio shughuli zako za una maono gani? Unashaurije vijana wanaekaa tu, wamekaa tu, maana wamekaa tu majumbani?
Yes.
Fuga kucha badala ya
Ongea sauti kidogo.
Nashauri kwamba hata ukiwa na mtaji 500,000, milioni 1, Inawezekana
500,000 inawezekana? Kuanzisha hii M-Pesa au Tigo Pesa.
Cha msingi ni kufuatilia laini za wakala, unapata unasha ofisi.
Kumbe ni 500,000 milioni unaweza ukaanzia.
500,000 na kuendelea.
Na faida ipo.
Faida unapata kama kawaida.
Asante Yesu. Ah, hongera sana. Jamani, mambo mazuri jamani hapa. Hii aina yake.